Tunampongeza sana Mama Samia. Kuna watu huku wanajaza maneno kwenye mitandao, kuna watu wanatengeneza mijadala ya hovyo ya hovyo, wanatuhamisha kwenye ajenda ya maendeleo, wanatupeleka kwenye ajenda ya bandari. Bandari yenyewe wenyewe hata hawajai kufika huko, hawajui hata inafananaje. Wako Dar es Salaam, bandari wanaiona kwa mbali, lakini huko kwenye mitandao utafikiri bandari imehamishwa, haipo, iko Dubai. Mambo ya ajabu na ya ovyo. Tangu Rais Nyerere mpaka Mama Samia, ni rais yupi amewahi kutuuza? Yupo? Yupo? Tuendelee kumwamini rais wetu na serikali yake. Tuendelee kuiamini bunge letu kwamba ni wazalendo na wao wote kwa pamoja wanaweka mbele maslahi ya taifa, na hakuna mtu atajaribu kuiuza nchi yetu. Sio Samia. Samia ni mzalendo kuliko tunavyomuona, au kwa vile wanamuona ni mwanamama, wanaona huyu mama anaweza. Tena hakuna mtu mwenye huruma na mwenye upendo kama mama. Mimi nataka niwaambieni. Kwa hiyo tuiachie serikali yetu wafanye kazi. Swala la kubinafsisha ama kukodisha kitu chochote sio kitu kipya, ilishakuwepo tangu wakati ule, na hata sasa tunaamini serikali yetu ni wazalendo. Mama Samia mzalendo na baraza lake la mawaziri la wazalendo, na ni waadilifu. Na mimi nataka niwahakikisheni bandari iko salama na nchi iko salama. Hofu ya nini? Hao wanaoropoka na kuendesha mijadala ya hovyo ni wapinzani, wamekosa ajenda, kwa hiyo wanarukaruka, wakipata kitu kidogo wanadakia. Jambo lenyewe hata halijafika mwisho, lipo kwenye mchakato, wao wamekwisha hitimisha. Hatuwaone kama hawana hoja? CCM oye! Tuwapuuze. Tuwafenyeje? Tuwapuuze, tubaki kwenye ajenda yetu ya maendeleo. Bandari, nani anakulaga bandari kwanza? Bandari, bandari, bandari. Bandari limeenda wapi? Liko pale pale Dar es Salaam. Kwa hiyo tuwapuuze. Kwanza hawana hoja, kwa hiyo wanatafuta mahali pa kujishikiza ili waweze kusema. Kwa hiyo sisi wana CCM tusije tukageuzwa tukaanza kuimba wimbo wao. Tuko pamoja wana CCM? Sisi tuamini serikali yetu. Tuiamini serikali ya Mama Samia kwamba ni serikali ya kizalendo na itaendelea kuwahudumia wananchi wa Tanzania kwa uzalendo ule ule wa tangu enzi ya Mwalimu. Mwalimu Nyerere hakuwahi kuiuza nchi yake, Mwinyi hakuwahi kuiuza nchi yake, wala Mkapa hakuwahi kufanya hivyo, wala JK hakuwahi kufanya hivyo, wala Magufuli hakuwahi. Sasa tena mama si ndio zaidi? Hatawahi kufanya hivyo, ni mzalendo, tunamwamini na makofi mengi yamrudie yeye. Na mwana CCM yoyote anayependa CCM anapaswa kuiamini serikali yake na kuitetea mahala popote, iwe usiku iwe mchana. Tutaitetea, tutaishauri na kuielekeza serikali yetu iendelee kuisimamia na kuendelea kuwahudumia wananchi wa Tanzania. Tanzania oye!